Bwana mpendwa msikilizaji wa 89.3, niseme nini? Sina la kusema leo, nikwambie tu ya kwamba itakuwa ni baraka sana tena sana tena sana kupokea baadhi ya wasanii kutoka sehemu mbalimbali. Basi nikwambie tu ya kwamba hii ni kipindi yako inaitwa Mtazamo wa Wasanii. Utaturumia sana kuanza nyuma kidogo, na itakuwa si kosa letu, lakini ni kosa ya waalikwa. Inabidi watu tuko tunawaambia kweli sometimes, sababu inabidi mkuu mnajua kila kitu kisi kinakuwa kinapatikana kwenye studio yetu hii hapa ya Radio Sven, na ijulikane tu wazi ya kwamba hii ya leo itakuwa ni show, si kipindi, manake itakuwa na wasanii kutoka sehemu mbalimbali. Unaona, eh? Niko na msanii mmoja kutoka Karta Buolo, niko na msanii mwingine kutoka Karale kule juu, na niko na msanii mwingine kutoka Uvira. Manake hii ya leo itakuwa ni show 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 show, ama sio Msampai?
Ai, kama kawaida Richard ni Americano rapper international, bendera linjanja, makala ya pilipili, tunawakilisha FM na IL, no problem.
Kabisa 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 kabisa. Hii ni kipindi yako Mtazamo wa Wasanii. Leo tunampokea msanii mkubwa, msanii mkongwe ambaye alifanya vitu na vitu kupitia nyimbo ambazo aliwahi zifanya za zamani kidogo. Sasa kakangu Americano, ebane, kwa watu ambao wamezaliwa leo, wadogo ambao wamezaliwa leo, unaweza jitambulisha kidogo ili wakupate vizuri. Americano anaishi wapi? Americano anafanya nini?
Bo Americano wale wanaishi leo na wanaishi zamani na wazania ni série presque moi, mais haiko série ma génération sur génération.
Okay.
Mais Americano pole mama, niko Bukavu, niko toa kidogo, niko mwingine.
Aha.
Niko Bukavu. Matapenda kunijua zaidi tena ya zaidi, niko king kwa Bukavu, hapana tena michezo.
Kabisa.
Train kama train inakuwa inapitaka mimi rai na baki yake. Rai iko mwingine.
Americano, nilipenda pia niulize kitu sababu watu tunakujua tu kama Americano Americano, lakini bado hatujakujua kabisa Americano. Americano ana familia, ana watoto, ana mke, sijui.
Bo ni familia inaweza kuwa kibao me mwanamke ndio phone récupérer disciple ni wasikia uvivu ushaisha ko.
Lakini ushawahi oa?
Mbunisha wa mumie katoroka salo conseil ya meteo. Mais tuko tunao pole pole.
Bwana, hii ni hatari. Leo tuko na Msampai, Msalapasi utanirumia. Bendera ya Linjanja. Manake wanamuitaga Americano. Utazijua kazi zake muda si mrefu, lakini kama kawaida tunajua tena tunakuwaga tunapokea pia wa auditeur, wasikilizaji kutoka sehemu mbalimbali, na hapa leo naona sura mpya kabisa, na itabidi tunajitambulisha mdogo mdogo ili tunakuwa tunaelewana, tunajua tuko na nani na inakuwaje, ama sio? Naanza na kakangu. Eh bwana, ndugu yangu Bakenga, nikusalimu kwanza, nikusalimu ndugu yangu Bakenga. Huyu jamaa amesafiri toka mbali kabisa, nikwambie tu kwamba ametoka sehemu za Igoki, ametoka sehemu za Igoki na leo tutakuwa naye, itakuwa ni baraka sana. Ndugu yangu Bakenga, mjambo kwanza.
Kwa kweli Richard, nashukuru sana kwa mwalikwa, nashukuru sana kukutanana na wasanii kubwa kama American na wengine ambao tutakuwa nao kipindi Mtazamo wa Wasanii.
Naam. Kabisa.
Nasema asante sana na courage sana.
Asante. Vile vile tuko na kakangu ambaye ni mpya kabisa, hata mimi ndo ya kwanza namuona. Kakangu, mjambo?
Jambo baba.
Sijui unaweza jitambulisha kidogo?
Mie ni Gedeon na ishi Burundi, Bujumbura, na hivi niko hapa Bukavu.
Ndio. Okay. Hivi uko Bukavu ndio umeamua kututembelea.
Yeah. Ndio.
Asante kabisa. Unajifeel poa, unajifeel huko nyumbani
Yeah, najisikia vizuri kabisa.
kabisa, inakuwa inaeleweka. Vile vile niko na dadangu Eme. Ebane, salimu kwanza watu kabla tujalianzisha hapa pamoja na Msampai.
Bafani wote ya radio mina basalimia na mina bambia mkuwe tayari moto na tawaka.
Kabisa. Moto anakwambia bendera ya Linjanja, maana yake itakuwa ni hatari.
Bendera alinjani.
Kala pili.
Itakuwa ni shida kabisa. Nimeona pia tuko na dogo mdogo sana ambaye vile vile yuko na sisi kwa siku ya leo. Nadhani kama muda si mrefu utakuwa unamtambua. Wale wote ni mashabiki wa Radio Sven ambao walikia shuhudia show ya siku ya leo. Sasa kakangu Americano, mkeka ukimbia kwa ajili ya nini?
Yes man.
Umeona chakula ama umpigaga sijui ilikuwa.
Bo, ya vrai dire suna kile kitu kwa ni etape. Kama miti mimi nagongana sana ifo nakata moya.
Ifo bana kata moyo.
Juu mkamatane fresh wiki hapo ikipanda pole pole tutakuwa tunamnea huyu kwa dogo, akikuwa kubwa ni crime contre l'humanité.
Ah.
Ndio problem ya kwanza. Mais en vrai dire kila kitu kinakuwa mwanzo na kinaweza kuwa na mwisho, kinaweza kuwa tena mwanzo kuzidia tena mwisho.
Ndio kusema.
Meke katikati na existe.
Aha.
Juu kama unakuwa katikati maana kuko nenda Mwanzo uko nenda mwisho, sasa ushaacha mwanzo. Ndio system.
Aha. System kabisa, lakini Americano aliwahi zala sijui
Ni maplan, c'est le conseil méthode, ni maplan. Sijui nakwambia niko mtoto kuna pata kuna 6 ans 7 anaenda tu maisha sasa.
anasomaga
Bo iko selon méthode basi kuna mama ukifuatilia zaidi mama anasikia témoigner.
kabisa. Eh bana, tuko na Americano. Americano, nilisikia habari zako kwamba unatoka Rwanda, unaenda kushota pombe mwilini.
Ndio.
Tukipiga hesabu ya kawaida, unadhani kwamba ulikuwa na lita ngapi ya pombe mwilini ambayo ulienda ishota kule?
Mais tukipiga hesabu inaweza kuwa zilikuwa kibao, ilikuwa kibao, mais en vrai dire bilifika à partir ya selfie. Wakati nilikuwa natamba na basalapasi, bo sio banatokea kani kwa mtu mwana hii kuniomba picha na kawaka publier ile picha ikaacha rage sana.
Ndio. Kabisa.
Bo ikaleta bimwa bimwa hivi. Bo bale bale choni ba collègue de boisson, c'est le conseil ya météo.
Ndio.
Bale ba collègue sio na pakitia kile jina pale ba collègue kama sio wa camarade.
Naam.
Mais ba collègue ndio alifaka na maherere kichwa na migulu vile. Maana kuleo ukinitafuta kukuselfie make hautanipataka tena.
Kabisa. Maanake sijui mtu alombe selfie lakini
Yeah. Au moins telefone yako nipige ipasuke.
unamlipisha ngapi kwa mfano?
Vraiment sio hata tanipisha nini mimi kama ni 1000 brick tu.
Ah, 1000 brick. Maanake unamfungisha tu.
Apumzike, anapumzika.
Kweli.
Juu nachoka na kusupporter ma selfie. Juu nakia kulomba selfie kumbe anachoka kuprofiter, anakia kuprofiter na kutupa juu iko besoin kwa superstar or shia tutembee kienyeji. Naweza kuwa mimi na stay fasi moja me usini profiter kuniona kienyeji uke selfie na mimi juu kuwa na wewe mtu pale mbele.
Kabisa.
Bo alinisaidia parce que alikimbia kufufula jamaa yangu yote mbali ya fasi yote muulaya.
Naam. Naam. Kabisa.
Njo bakafanya lisolo mbio juu ni bichwa biko mbali na hapa.
Sasa Americano, tukizungumzia kazi zako, sababu nakumbuka kazi yako ilikuwa inaitwa Sapilo na Ua.
Njo vile.
Nadhani kama unakuwa
Bon, Sapilo ni première chanson ya 2012 na ule petit yangu Roy.
ilikuwa 2000 combien?
12 hivi.
2012.
Chanson yangu ya kwanza ilikuwa ni Short Time, ilikuwa mu 2001, ndio première chanson, ilikuwa na video ya 2001.
Okay. Ah.
Maana Sapilo ilikuwa ni 54e chanson.
Okay.
Ilikuwa ni 55 2012.
Okay.
Ndio première chanson ndio bon ready.
Ah.
Ndio première
Na ulimkutanaga wapi ili mfanye ile collab?
mu quartier alikuwa mu groupe, tulikuwa naye mu groupe depuis 2006 na kuona ule mtoto.
Kisha
Tukakomala me ba jamaa walikuwa napiga viti zibaya sana. Ndio sina msta wasema ni bajamaa ni gwiri unazoea nayo. Kwa mwanamke moya na mwanaume bote yuko Kinshasa.
Kabisa.
Bo kwa mwisho niliamua umwe ale tuanze basi.
Okay.
Ilikuwa ni Beka Stars tu hii. Bale waliingia tutoka depuis Marlene Mulashi aliacha akakufa, ilikuwa tungali tu Beka Stars.
Ni ile nyimbo ilikuwa yako, ilikuwa yake? Inabidi watu tujue.
Haiko question yangu ama yangu, nasema Sapilo Americano.
Asa mbona inaandikiwa Ready featuring American?
Inaandikiwa Americano fit ready and gifty.
Unadhani?
Ndio vile basi mimi ndasema vitu, viko clear, vitu viko clear.
Ngoja nione, na mimi download ile kitu. Nadhani kwamba inaandikiwa Ready feat Americano.
Na hakutakuwa ka erreur ya vile maisha. Parce que niko na 16 chansons na ile petit hakuna inaandikiwa yeye fit America.
Hakuna.
Haitakuwa.
Ah, subiri nione sasa, subiri nione hapa.
Ile cheki ndio vile inapasha kuwa.
Subiri niangalie hapa sababu inapaswa kuwa Ready feat Americano.
Hapana, mimi ndio na produire kama musicien. Hakutakuwa musicien atakuwa mbele ya mufiti.
Kweli?
Mimi ndio producteur wa bale ba musicien bote.
Ah.
Ukiona mimi nakamata musicien make mimi ndio kuna mproduire, yeye hawezi ni produire, impossible.
Ah, inaandika Americano feat Ready.
Ndio vile. Est-ce que vert ndio bleu na jaune kwa noir? Ndio réalité.
Americano.
Yama 2012.
Unasema ile ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni 2012 pale.
Ile ni 2012.
Ndo ukaanza naye.
Ndio parce que tulienda tuliévoluer niko na depuis 2006 mais première chanson njo hii.
Ah.
Tuendelee na Obusha 2014, fin 2014 15 baka créer une forme groupe yabo Keara, sio forme Keara.
Ah. Okay.
Bakaenda na bajefti kule bakafanto manini.
Ah. Yeah.
Bon mi niko kuivyangu.
Ona Americano, nipenda pia nijue kwa nini sio tuambie tuache Sapilo kisha uende wakakushote pombe.
Bon ile unasema kwanza mie sikusema kwanza uache Sapilo direct parce que kama kulikuwa problème ya erreur de frappe mule ndani.
Eh. Eh.
Mais sitakwambia wote, nikwambia sikwambia uipende ama uchukie basi. Fanya unavyotaka, inakubidi utulie ila waza.
Eh.
Ni watu ngapi njo shaua? Jua bomba haijengi lakini njo nabomoa. Ni realite, haiko nyimbo mbili ni moya.
Ni moya.
Juu ile nikwambie kama uipende utanipiga mao wengine wanaichukia.
Eh. Eh.
Na mimi nikwambia tena uichukie tena kwa ba collègue de boisson kama wanaipenda. Mimi nakuwa sangu netre. Ndio nikwambia kama kumwisho kwambia inaua. Na mimi nishibania vitu yeye Roger anasema mkateli kwanza asara za pombe kamuuliza Americano.
Eh. Ndio.
Lizofanya katembea na mikono Mpaka sasa pombe weko mdomo kwa leo, ukimpa pombe hataki atakupa tano.
Ngoja kwanza. Na uliwahi tembea na mikono kweli?
Bon, mu video mimi naonyesha parce que ilifikaka ni effet.
Anauliza kimaisha tu, maisha ya kawaida ushagawahi tembea na mikono kwa ajili ya pombe?
Ndio. Bo ile nasema kwanza ni kweli ulikuwa kuna kila kitu kikiprofit kukiingia kunaweza kuwa kabisa leli.
Ehe.
Kaza kuangukia selo comme ça mais tena mimi na répéter.
Naam.
Bon, na mclip inaonyesha mimi natembea na mikono.
Ndio.
Niliwahi kufanya bili nyo sasa ewa tupige iboro.
Na pale ulikuwa na chupa ya Sapilo na mlikuwa Sapilo.
Ndio pa
Sasa nauliza hivi, kwenye klipu pale ulionja kidogo ile ambayo ulikunywa ilikuwa ni kweli Sapilo ama?
ndio. Mais en vrai dire, ilikuwa ni sapilo parce que construire sans terminer, c'est détruire. Terminer à construire.
Nauliza hivi, mclip pale ulituonyesha unaikunywa, ulikunywa kweli?
Nilikunya si ilikuwa ni delay ile sasa kwa video. Na wale wote biko mule ndani kuna kunya na bana lewa ya usere juu hakuna blague, ni video tu kunafanya.
Maana siku mlikuwa nakunywa Sapilo amko tuambia sisi tusikunywe.
Na tuko msajili fo boro hii, ndio ile boro hii. Ukikaramukia effet ziko trop.
Ngoja kwanza, Americano, kakangu Sami, niweke sawa, tupate kwanza Sapilo kisha tunakuwa tunarudia na Americano kabla tujaendelea mambo mengine. Okay. Americano ni hatari.
Ah, ni hatari man.
Americano ni shida nakwambia.
Americano, ready, Gifty, Vega Star, Dr. Jack Production.
Hapa ilikuwa ni zamani ndio, kwa leo sasa Americano ni nani? Na Americano anafanya nini? Na anatarajia kufanya. Wengine wanatuambia kwamba hautabakia tena Bukavu, huko nenda Poto, kwenda Ulaya, wengine wanasema Kinshasa, sijui.
Bo ile nasema ni haiko bongo ndio programme bale ile programme kisi kunaendelea parce que ilikuwa ni plan A hivi tunangao plan B. Beko fa plan zabo haiko mie siko kitu mao ni njo base ya bafani bibi kumbali. Njo bale bafani mboneza sema bakiba na ba grand journée kwa mapei baba kina ba wingi Ahmed Salumu. Bawawa biko mingi sana, mimi kwa plus ya 70 personnes. Sa abo ndio bana diriger.
Okay.
Mais en vrai juu baendelee plan bo ifale kama nafika kwanza kule kwa mimi natokea. Kuswa juu nipate ile kibali kutoka kule juu niendelee nabo.
Kabisa.
Mo nani achana na vile vile kwa bale ile bale baniingiza bale basalapasi wengine phone bapige X.
Sasa tuulize hivi, ni Mike Radio Sven na watu wengi sana wanakuwa nakusikiliza. Sijui kama baada ya kukushota pombe hujawahi kunywa tena pombe.
Vraiment kule mimi na Sapilo ukiniona siku nasema nakutana na mapombe wakina Sapilo vraiment sijui vraiment utafuta hata Kalashnikov nipige rafale.
Na harufu ya misi kikunukia unafanyaje?
Ah, ile ni makazi siwezi sikia ile me aki miss ya unaona kama ni left ya New York. Tunaweza kunya zile conseil ya meteo basi premise yawe na problem sana.
Asante. Sasa ndio tulikuwa tunasema hivi, nyimbo ngapi umetoa baada ya kutoka Rwanda?
Bo kuko ngomba hapa kuna kiangu ile siku tukifanya kwa mission kuna zipika kuna isifanye fanya video na mimi hata DJ naye atafanya na Samigo pale pro atafanya pale kwa ngiza Hermes atafanya kuko kile kile kuko moto kuko kifagio kuko poto ifo zote zinapangana kulimwa video watu change mimi naondoka zile za mupya ifo mimi naacha ndio mimi naendelea.
Ndio. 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 Kabisa. Nani atakuproduce zile nyimbo?
Bo zile tatu kutakuwa mbili kutakuwa RMS na nisho na producer Samina yuko hapa yeye kasa nipitie ngwa mpya iko makali sasa pilipili. Mbo ni wa kuendelea naye. Ndani anachagua sasa watu biko duwe mwabyo.
Kabisa.
Juu inatoka na tuna post tunafahamu system nyingine.
Kabisa.
Me hakuna tena mchezo Kiamerikano inakuwa ni system inakuwa ni kanoga. Mimi siko tena Amerikano inakuwa ni ile chungu ya batate kanoga. Njoo mimi inapiga maragi fresh tate.
Americano, tulipenda tujue pia project zako ambazo kwa sasa unakuwa unazipanga kuachana na nyimbo. Sijui kama hakuna concert ambayo utaifanya kabla hujaondoka.
Bon, avant concert kufanya concert il faut kwanza hii base arrière manyimbo zitoke. Parce que hii manyimbo wa besoin hizi video zikome parce que si apataka mal chance muvia kosa kwa manager. Ile kwanza ile moya mbo Mungu nasema ni mkubwa. Tangu natoka mtuma mamangu si akosaka manager wa kuniproduce. Ni machine tande. Parce que sio jua ni mimi naishi mzuri na watu. Na hiyo kuongea mzuri, sina ile muda ya kujiongoza mimi peke najua nini najishushaka bala niondoa sasa.
Kabisa.
Unaona kama tafuta samaki mumai ifuna tupa ndoani.
Naam.
Mo ukiswata ile samaki kwa tafuta unagushaka wa innocent, ndio ule masamaki mdogo mdogo. Ndio mimi napata ba grand manager.
Nilikwambia kama tuko na watu mjengoni na ni wa auditeur, ma fans namba moko wa Radio Sven. Naanza na kakangu kutoka Burundi ambaye leo tuko naye studioni hapa. Niulize leo ndo mara yako ya kwanza unamuona Americano nadhani.
Sio mara ya kwanza.
Ushawahi muona?
Zamani nilikuwa hapa Bukavu, nilikuwa naishi Kongo.
Ndio.
Nimetoka kwenda fanya muziki Burundi, lakini nilikuwa nimemuona tayari.
Okay. Ulikuwa ushamuona.
Nilikuwa nishamuona tayari.
Sasa naulize vile mnakutana farafara, nini unaweza kumuonya, nini unaweza kumpatia kama shauri, nini unaweza mwambia?
Shauri naweza mpatia ni ku renouveler bitu.
Okay.
Yaani kufanya bitu vizuri zaidi ya jana, kufanya bitu visifanane vya jana pour que aendelee na nafanya kazi ya mzuri, parce que muziki iko na plus années zinaenda, plus muziki iko na badilika.
Okay. Kabisa.
Alors ningemuomba aingie mu système ya mpya, aingie mu système ya mpya pour que muziki yake endelee nasikilikana.
Naam. Maana badili nini? Nini abadili kwenye muziki wake? Sababu muziki wake ni ule ule toka zamani.
Ndio nilikuwa nasema muziki wa leo sio kama wa zamani.
Naam.
Leo muziki inakuwa ya mpya. Mimi siko mtu wa kufanya musique profane sana, lakini nasikiaka modele ya mpya na ya zamani sio sawa.
Okay. Ndio. Kabisa.
Ndio conseil ningempatia aingie mu système ya mpya pour que tuendelee tunamsikia zaidi.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Eba, niko na ndugu yangu toka Igoki pale, ndugu yangu, ningeomba kidogo msinde nagusa ile mti, usiguse hiyo. Naacha tu vile, okay. Twende sasa.
Kwa kweli nashukuru sana kukutanana na msanii mkubwa American, sababu unajua kazi ambayo alifanya tangu zamani ni kazi nzuri na kubwa sana. Hata kama kulikuwa wakati moya washabiki wa kwake walijiuliza na kujiswali swali mingi sana, kiti amezimika kimuziki hasikilikane, sababu unajua maisha ya muziki ni kufanya utafiti nguvu sana, lakini sisi kama washabiki ambao tulikuwa tunapendelea ile mafundisho ametoa zaidi kwa vijana, tulikuwa namuomba azidishe sana na kuwajogelea ili atoe fundisho kubwa, sababu muziki wakati mtu amezeeka amefariki inakuwa inabakia sawa vile ni fondation na wataendelea kumkumbuka sana, sababu kuko mifano ya watu ambao tunaanza kumbuka kwa leo. Lakini muziki kwa kweli iko na magumu mingi sana zaidi huku kwetu Sud Kivu, Bukavu, sababu viongozi hawasapoti wasanii na wasanii nao wanakuwa hawajidone kwa kujogeleana ili wafanye komite ambao inaweza kawasaidia mashida fulani fulani.
Bakenga, mimi naweza ashakusikia. Ndugu yangu Americano, naweza kwamba ile mashauri tunakuwa naisikiliza. Dadangu Eme, ili tupunguze na wewe. Tupunguze na wewe sababu neno Americano kwa sikio leo niseme kwamba tumepata tu bahati ametutembelea, lakini inabidi tuende na waalikwa sasa wa leo, sababu Americano wewe ni mtu mkubwa, na mtu mkubwa akiwatembelea lazima kwanza awaambie nini kimemleta, na ndio maana leo tumemkaribisha Americano. Dadangu, sio kuwa na kaswali ama kashauri fulani kwa Americano?
Mie ni pendekezo tu ya kumwambia asiache tena miziki na asirudilie tena pombe juse sana kunywa pombe njo sana sababu ya miziki, na japo shi bafane tutakuwa na beze ya miziki na natufanyia bia bien.
Kabisa.
Ni pendekezo tu ile kama sikia.
Okay, inakuwa inasikika hiyo. Nadhani kwamba anakuwa anaelewa. Americano ni mwelevu sana, anakuwa anaelewa. Sasa watu wanaopenda ujue Americano kiukweli hata kunyaga tena tu.
Bon, mimi nasikia ile shauri wanasema pale, mais en vrai dire tunasikia tusema Sapilo ilikuwa mu 2012, haikuwa kuko après pas six ilikuwa ma afrobeat, ilikuwa ma obusha, kulingia machucha chu, kulingia ma kivunjaoma, kulingia ma ilikuwa changement de vie.
Ndio.
Sasa mimi naacha kusema leo ni ma afrobeat tena na amapiano. Ni système za mpya mo. Mimi najua kama tout le monde peut être rappeur. Ce n'est pas tout le monde qui peut faire un bon rap. Rap ni stratégie unatoka unazalikana nayo, haiko sasa ya kutante. Juu kitante utapata moto.
Kabisa.
Sasa mimi niko moto ya kote ya mbali.
Americano, kuna watu ambao wako wanatufuata online. Mtu anashukuru sana, anaitwa Amani Birali, yuko Facebook. Ali Lekaka yuko Facebook. Eric Mandala yuko Facebook. Kuna jamaa anaitwa Primo Akasinga yuko pia Facebook. Na wale watu wanakuwa wanakusalimu, wanasema karibu tena sana kwenye studio Radio Sven.
Nafurahi sana na mimi nawasalimia zaidi.
Tutamaliza na nyimbo yako inaitwa Mkuki Mgongoni. Watu wengine wanakuwa wanasema kwamba sababu umelea watu wengi ndo kwa sasa unakuwa unawapiga mkuki, manake wamekuacha ndio unakuwa unawapiga.
Mais ningepréférer mais pale mkuki kwa mbio mbio nifere kwa kile kile ndio tuma kile kile.
Ndio tutamaliza na haina shida.
Tumalize na kile kile parce que kile kile ni njo inabeba base ile albumu yote ya mupi.
Kile kile
Kile kile parce que kile kile kinatuzalaka la njo kinatuwaka.
kinini sasa?
Ni kinini kile sasa, ni kile kile sasa, ni kinini?
Kinini?
Kile kile. Sasa njo il faut que tu msomo hiyo njo Americano message inapita, mais il faut jo huyu iko naimba nini, iko makali hivi jua nini.
Naam.
Umo wapige kama na kia toka naweza piga mkuki na zile zingine, mais kile kile.
Message ya mwisho kwa auditeur, ba auditrice biko natufuata kwa hizi mida Americano.
Bo mwe mida nasema kama mimi narudilia game a 100%.
Ndio.
Nisirudilie game ya kutia mgulu moya ama ya mimi naingia. Na walikuwa wanaongea mambo machafu mbele yangu, au kama mimi naingia.
Naam. Naam.
Nishafanya music, naanza music ndio parce que mimi niko parmi ba fondateur ya rap. Makazi ni kazi, manini manini ziko mamilion. Sasa mimi na strategie yote ya kushima music.
Kabisa.
Kama ulikuwa unatumia ule shetani wako aseme kama njoo pombe kama vitu gani ndio basha nishota hayo. Niko hapa na migulu mbili sasa. Bo tukimbizane sasa.
Sawa.
Tena tukimbizane wangu, sijui nini sisi ni moto ya kuotea mbali, sio utakamatia wote wote mbali juu itakuchoma.
Kabisa.
Mbona naweza salimia ba manager kidogo kwanza.
Ndio, salimia hata watu watatu.
Bo trois kina le baron tu Rumama Mamba Rumama le baron bo Chris Zindula Mushigo, Ewinga Med Salumu, SM Wawa, fan zangu zote za ndani za base arrière za ndani nawapenda sana.
Kabisa. Ndio. Naam.
Mushi kama lake tuko na tutazidi kuwa
Kabisa. Eh bana, kile kile ni kinini American?
kile kile. Sikijome ni kinini kile kinatuzalaka nacho kinatua kinini kile.
Njoo kinini sasa?
Kile kile sasa ndio kinini ndio kile kile.
Americano tutakuja ni hapa. Eh bana, tunamaliza na hii Americano, tunakushukuru sana kwa ujio wako kwa siku ya leo. Najua kwamba haikukuwa kabisa kwa program, lakini umeamua leo ndio
Bo ningepana namba ya simu mwisho parce que kuna batu wanaweza penda nipate kidogo.
inabidi pite ile namba.
84 niko tumia hii Orange tu 84 81 64 305.
Okay.
84 81 64 305.
Kabisa.
Ile ukinipiga pale ale niko kwa mazabao.
Naam.
Pale utanipata, niko nawakilisha FM na IM, no problem.
Kabisa, Americano ilikuwa ni baraka sana kupokea kwa siku ya leo. Nadhani ya kwamba tutakuwa tunaendelea na waaliko wa leo sasa, lakini ilikuwa ni Americano. Mtu mkubwa akija lazima umpe kiti, ama sio Americano?
Ndio kabisa, nashukuru Sven, mimi naona kabisa na matose iko sawa vile wembe umake.
Hatari. Hatari.
Matelevizioni zingine zikimbia Sven kwa moto wa.
Hatari.
Hawa ni mshali maake ya ajabu.
Hatari.
Sio batakimbia mshali wapi?
Basi tunamaliza na kile kile yake Americano na tunakutana kwa mwaliko wa pili. Kakangu Sami Bita, turudishe bana. Jambo la muhimu. Tunaenda na kakangu Americano. Yeah.